Tanzania na Uganda zimesaini mkataba wa awali wa upembuzi yakinufu wa ujenzi wa bomba la gesi kutoka Tanzania kwenda Uganda utakaohusisha usanifu wa njia ambayo bomba litapita na gharama zake zitachangiwa na mataifa hayo, kila moja kutoa asilimia 50. Utiaji saini umeongozwa na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko na Waziri wa Nishati wa Uganda Dr. Ruth Nankabirwa, huku wakisema mahitaji ya nishati hiyo kwenye ukanda wa Afrika Mashariki ni makubwa na sasa ni wakati wa mataifa hayo kujivunia rasilimali zake.
Our neighboring countries, including Uganda, Honorable Minister, Kenya, Zambia, Malawi, Rwanda, Burundi, and Botswana, has shown interest to import our natural gas to their respective countries.
Nchi jirani zetu ikiwemo Uganda, Mheshimiwa Waziri, Kenya, Zambia, Malawi, Rwanda, Burundi na Botswana zimeonyesha nia kuagiza gesi yetu asilia katika mataifa hayo.
Our main challenge now remains the infrastructure development.
Changamoto zetu kuu zinabaki kuwa ni maendeleo ya miundombinu, na changamoto hizo ndio zinatusukuma kuwekeza zaidi kwenye kuwaita wawekezaji kuja kuungana nasi kuwekeza katika sekta ya mafuta na gesi.
This challenge is what motivates us to invest further and call upon investors to come and join hands around the world to develop the oil and gas sector here in Tanzania.
This is a project that I expect to attract
Huu ni mradi ambao unatarajiwa kuvutia wawekezaji hasa kutoka kwa watu ambao ni machampioni wa kulinda dunia.
such an investment from those people who are champions of protecting planet Earth.
Waitizame Tanzania na watoe fedha. Fedha zisizo na masharti ili kujenga miundombinu inayotakiwa ambayo itatoa gesi hii ya nyumbani kwa Wanaafrika Mashariki.
Let them come to Tanzania and give us money, cheaper money, so that we can develop of the people of East Africa and beyond.
Azam TV, burudani kwa wote.